Ebana papa mobimbaye.
Yeah.
Papa mobimbaye.
Ewa.
Kata elundaka.
Aliata alobagate alilagate alobaga.
We una bala. MC Petit bana amenikalisha chini, ameniambia Latifa, nimeshangilia sana. Nimechoka kama miguu inataka kupata ganzi, tukae chini tuzungumze. Uko vizuri?
Niko bie, lakini pia nimekala chini kwa sababu ya huzuni ambayo niko nayo.
Huzuni gani MC Petit kati mmeshinda 3-1?
Tumepiga paka badala ya muganga.
Mmepiga paka?
Badala ya muganga. Makosa sio ya paka, ila muganga alomutuma.
Njoo ana mako.
Muganga alomutuma paka ndo ana makosa. Na sisi tulimwambia paka leo, mwambie muganga akuye, sio anakutuma wewe. Na ukiona mchawi anatuma paka ni muoga. Sisi tunataka muganga aliwatuma, sio paka. Tumwambia Singida, nyie sisi tunataka muganga mchawi aliwatuma, sio nyie. Kwa nimekaa hapa nimechoka na msubiri muganga. Kuna watu walipokea, walikuwa mpaka tena mwenye uwanjani kuangalia mechi.
Kina nani hao?
Ulikutana na wewe, hujaona watu ya upande wa pili wamekuwa. Singida haina mashabiki. Timu ya Singida haina mashabiki. Au ndo waganga walimtuma paka badala wakuye wenyewe. Sasa sisi tunamwambia paka tunataka mkuye nyie.
Nyinyi wenyewe.
Ehe. Alafu sema kitendo ya kumuona Ali Kamwe kwenye mechi wa Simba wala sio kitu ya kushangaa. Wala sio kitu wa kushangaa mama. Unashangaa juu ya nini? Hamna mtu apendi kumuona Simba. Unaona Sabasaba? Mule ukiingia Sabasaba mwenye ile maonyesho wa Sabasaba, kuna mtu huwa anakubali kuondoka bila kumuona Simba?
Haiwezekani.
Hamuna. Kwa Simba ni mnyama ambao anapendwa kuona na kila mtu. Ukienda mwenye mbugani, mwenye Mikumi, mwenye Serengeti, mwenye ile kitu gani nyingine? Ngorongoro. Mtu aingie mule ataona mwenye nyani, ataona mwenye kondoo, ataona mwenye nyoka, ila hawezi kubali kutoa bila kuona Simba.
Haiwezekani.
Hawezi kubali. Kwa kitendo ya wao kuwaona, uvumilivu inawashinda. Unafikiri hawakubali, hawatamani kumuona Saido live akisema football?
Wanatamani. Si alikuwepo lakini kule washaona sana.
Akuwa mwenye kiwango kama hii. Saido walikuwa naye sio Saido ambao ndani wa mechi ngapi? Sio Saido wa mechi 3 ana goli 6, sio huyo. Saido walikuwa naye wanamchezesha leo, mechi ijayo anapumzika. Eti wanaita mzee, akai yeye mwenyewe akana shangala, mimi ni mzee. Ngana zangu.
Mimi bado kijana.
Sasa unaona Simba kila mechi anaingia kambani. Sasa hiyo vitu wanamiss. Uvumilivu inawashinda, wanakuya wenyewe na watakuya wengi sana. Spika ya bunge ya Tanzania alialisha vikao leo, wabunge yote wakaangalia mechi. Na ndugu yangu yuko pale. Ilifika mwenye saa moja tu bunge yote ikafungwa. Watu wa bunge waende wakaangalie mechi na wakaamua hivi, angalieni umu ndani mwenye bungeni. Sasa yule mheshimiwa sijui kama sasa amezinduka. Yule mheshimiwa mwenye ile timu tuliocheza nayo ile.
Amelala.
Alijua sisi tumejitahidi sana ni draw. Lakini kitu ilikuwa mwenye tofauti.
Mmepindua meza.
Tumepindua meza 3 tena magoli ya juu ya kideo.
3-1.
Kama jinsi msemaji alisema, goli ambayo inafungwa inaipunguzia kazi kamati ya tuzo. Sasa goli bora, goli gani akali kuzidi ile ya Sakho? Imepigwa tik-taka, raha ya tik-taka, mtu udondokee kiuno au udondokee mgongo, hiyo ndio tik-taka. Sio tik-taka unapiga unadondokea eti mguu.
Kiuno.
Hiyo ndio tik-taka, ndio zile.
Naumi.
Alafu malizia katika mechi ambayo watu walijua Simba ashindi. Sakho kitu gani anaweka? Yale ndio magoli. Na hiyo inakuonyesha kwamba wachezaji wa Simba ni watu ambao hawafanyi kitu gani? Ni watu ambao wachezaji wanalala kizuri, wachezaji hawana stress, wanakaa kambi mzuri. Hapa Tanzania matimu wa Dar es Salaam, timu gani ambayo kambi wake iko Ushuani?
Avic Town kule wanasema ushuani town.
Avic Town ikifika saa 12 bila escort wa polisi, defender mbili ufiki.
Kwa sababu gani?
Kuanzia pale Kigamboni kivukoni. Panatisha vitisho ya kila aina.
Majambazi, wachawi, majini, wanyama wakali.
We. Avic Town.
Angalia Yanga ikitoka hapa ikimaliza mechi bila escort defender hii mbili ndio unafika kule. Sasa wewe unaweka kamili kule wachezaji wa kila usiku unasikia sauti wa kitu gani? Mwenye fisi ukiwa mnatembea usiku mara chatu anakatiza.
No. Wewe msipetee kule Avic Town tunaona kabisa maua mazuri mazuri, majengo mazuri mazuri.
Sasa maua kitu gani? Sasa wachezaji wanakala boarding. Hata usiku akilala vitu ambao wanaota. Mchezaji amelala usiku, amelala anaota anakabwa. Sasa vitu gani?
Wachezaji wa Yanga kila,
Unataja na jina mchezaji mwenzie. Achana mimi. Kulipuka nini? Kweli kweli nimelala. Wewe huwezi weka kamera wachezaji kule boarding, kule umeme yenyewe ya shina.
lakini kule Simba
Mbweni.
na swimming
Ukikala unasikia tu nanili vingola ya viongozi inapita. Unamuuliza manager Simba Patrick, akwambia huyo makamu ya president anarudi nyumbani kwake. Hujakala kizuri kule hata mtu akifariki ujui. Misiba ya kishua ndani pale pale aweki mkeka.
kimya kimya, lakini kule Kigamboni
Yaani kibao tu sehemu ya kuelekea msibani unaona barabara. Ndio unajua hivi kwa mzee fulani anifariki. Kule. Kule sasa kule. Ndio unaona wachezaji kule kila siku wanaomba ruhusa matatizo ya kifamilia kila siku. Nani anakubali kukala mwenye mbugani? Hamuna. Hamuna. Simba tuna raha ya juu kuliko kitu yote. Hii rangi ya Simba.
nyekundu
Na tunasema wanaenda kwenye mashindano ambayo sasa hii rangi sasa hii wanavala. Fana vitu, yani mtu unachukia rangi nyekundu. Haina kosa, hayafai kitu yoyote, wakati ndio rangi ya ukombozi sasa leo wanakutana nayo. Wanavala. Wanavala. Hamuna kuchanganya washabiki.
rangi moja
Lazima uvale sasa tuangalie, je, mtavala au mtabadilisha ile rangi? Jaribu. Hamuna kitu anamuna hiyo. Yaani hii rangi nyekundu haina shida, unaichukia. Kwa sababu hata tukichana hamuna eti rangi yako wa damu yako haitoki nyeusi.
mtoka nyekundu.
Rangi wako inakuwa mekundu. Sasa wewe unachukia rangi nyekundu juu ya nini? Eti kisa tu anavala Simba.
Sawa, umewapiga sana. Lile goli la Jean Baleke alibana mechi mbili magoli mawili.
Jean. Goli mbili. Huyo ndo mchezaji. Mchezaji striker anasifiwa kwa magoli. Striker mama asifiwi kwa mikimbio. Basi Wamasai wanakuwa wanacheza football.
Kwa sababu anakimbia.
Pale mbele ngole. Sasa kuna Mumasai Ole Sendeka, sijui Mumasai Raibo wako pale mbele. Kwa sababu wanaombio sana. Mchezaji anasifiwa kwa magoli, sio mkimbio. Mkimbio basi tena akakimbie na nini? Marathon. Mchezaji anasema mechi mbili wa ligi goli mbili. Na mechi ambayo anamaliza akiwa achezo OTC. Akiwa fiti.
Yaani pale hajawa fiti.
Bado haiko bien.
Kwa fiti anakuaje MC Petit?
Atrike goli ngapi ni kitu ya kawaida sana.
Na Ahmed Ally ametuambia amenungunika sana kukosa magoli.
Sana.
Amekasirika.
Sana. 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 Kwa sababu sio kitu anazoea. Sio kitu anafanya kitu gani? Amezoea. Sio naye. Sio kitu amezoea. Yule amezoea kufunga, amezaliwa kufunga. Yeye asubiri eti mpaka mechi ambao nyepesi ndo afunge. Yeye asubiri azoe mazingira. Mupe mechi anaweka.
Nafasi moja chuma.
Chuma.
Henock Inonga Baka pia umemwona amerudi, alikuwa majeruhi.
Matalanga. Sasa mtu mazoezini tu anapiga tik-tak kwenye mwenye mechi.
Na anatoka majeruhi.
Wale wa Brazil kila wakikuya wanakutana na mtu. Kila wakikuya wanakutana na mtu. Akasema Henock Inonga Baka no mchai pekee Tanzania anacheza timu ya taifa wa Kongo. Timu ya taifa wa Kongo wote lazima ukute wanacheza Ulaya. Ila yeye hapa Tanzania ina Wakongo wangapi? Isala Bakongole ebele. Ila yeye Yuko national na anaanza. Sio tu anacheza, anaanza. Mechi ya mwisho wa Kongo alicheza wote mbili. Sasa mtu gani? Sasa unajiuliza, wengine ni wa Kongo ya wapi? Ni kiwango imetelemuka. Simba inasajili wachezaji ambao wanatazamiwa na dunia wote. Si atasajili mchezaji kwa sababu ana historia kizuri, alikuwa mzuri mwenye zamani. Ikitoka list Henock Inonga Baka Varane yuko Leopard. Mtu gani mwingine ulisikia ameitwa Leopard hapa Tanzania? Hamuna. Tafsiri kitu gani? Simba tunasajili wachezaji class.
Kule kimataifa kule ndo haya ilikuwa mazoezi na Singida.
Ilikuwa mwenye mazoezini. Sasa mechi yetu na Al Hilal ndo mamechi ambayo Simba tumezoea. International, mechi ambayo watu wanaogopa. Si ndo mechi ambayo tunazoea.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.